Hapo natamani nikufundishe juu ya viwango vya Roho Mtakatifu, dimensions of the Holy Spirit. Na ngoja tumwangalie Roho Mtakatifu ni nani, lakini pia viwango vyake vinavyofanya kazi kwenye maisha ya mwanadamu. Utagundua sasa huyu Roho Mtakatifu, utaona kwenye kitabu cha kwanza kabisa cha Biblia ndio anatambulishwa kwa mara ya kwanza. Sasa nenda kwenye sura ya pili ya kitabu cha Yoeli mstari wa 28. Kwanza Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa maji. Alafu baada tu ya kusema na giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa maji, ndio kwa mara ya kwanza unaona Roho Mtakatifu anatajwa. Anasema na Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa maji. Unaona, kila nikifundisha huwa anasema Mungu anakutana na chaos ya uumbaji. Mungu alipoumba dunia ilikuwa kamilifu na mbingu ilikuwa kamilifu, lakini lile giza na utupu linalokuwa referred kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza pale ni baada ya anguko la shetani. Ndio unaona sasa anasema na nchi ilikuwa giza tena utupu, lakini kinachotokea baada ya giza na utupu kutokea, Biblia inasema na Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa maji. Alafu angalia kinachotokea alipotulia, ndio unaona anasema kwa mara ya kwanza, kisha Mungu akasema iwe nuru, na nuru ikawa. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu tunaiona kwenye Biblia ni kazi ya kuumba.